Hili ndilo lengo la mimi na wewe kuumbwa. Lakini pia ndugu zangu Waislamu, sala na salamu ziende kwa kipenzi wa umma ambaye si mwingine ni Mtume wetu Muhammadin. Mtume Muhammadin. Kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Baada ya hayo niliyosema, miongoni mwa bakora kubwa tutakayoitumia ni hii ambayo naileta mbele yenu, na kwa sababu huwezi kuingia kwenye mafanikio ukiwa una maradhi. Inawezekana? Toa sauti, inawezekana? Unaweza ukafanikiwa hali ya kuwa kula kwenyewe ni kwa tabu, kama alivyosema Dr. Sule, inawezekana? Lazima mambo yawe smoothly, mambo yawe mazuri, ila rabbana atina fid dunya hasana, tuipate duniani, wa fil akhirati hasana, na huko tutaingia peponi pamoja na mtume wetu Muhammadin. Leo nataka kila aina ya sheitani katika mwili wa mwanadamu apigwe bakora mpaka aombe radhi uwanjani. Semeni inshallah. Lakini wale wenye mashaitani ya kichawi pia vile vile na wao wapigwe bakora mpaka wakili kuondoka katika uwanja huu. Semeni inshallah. Semeni inshallah. Na moja kati ya vitu tutakavyovitumia katika uwanja huu, na hii inakwenda haraka kutokana na muda, mafuta ya ajabu mno ambayo inshallah kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala kwa mara ya kwanza naingia katika ardhi ya Mwanza. Na ndio maana yule jini alijua kabisa kwamba khalifa anakuja kufanya nini, ndio maana hapo hapo akakurupuka. Na inshallah watapigwa bakora leo na kesho na kesho kutwa. Baada hapo tubaki salama, maisha yaende. Semeni inshallah. Semeni inshallah. Jina la mafuta hayo, na hayo ndio alifanya kazi kile kisa amekitoa Sheikh Ibrahim katika ardhi ya Arusha. Mtu anamwingilia mtoto wake kwa ajili ya kupata mali, na huu ni uchawi unaitwa shuhudha au shabadha. Utatibiwa majini mahaba, wewe hauponi, kumbe una uchawi unaitwa shuhudha au shabadha, kwa sababu dalili zao zinafanana. Lakini inshallah kutokana na muda, kila aliyekuwa na sheitani kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala leo atachezea bakora hapa mpaka akili kwamba anatoka na anarejea kwao. Wangapi wanataka jambo hilo tulifanye? Mkono juu. Na haya tunayafanya kwa sababu gani? Kuna watu wanaritadi, wanatoka katika Uislamu kwa sababu ya kuona mambo ambayo kumbe kwao ndo asili yao. Yaani wewe ndio asili yako katika kila kitu ambacho unaita cha ajabu katika mgongo wa ardhi. Wewe kipo katika dini yako. Kwa tunayafanya haya ili kuwazuia pia Waislamu wabaki na dini yao. Semeni inshallah. Semeni inshallah. Lakini pia tunafanya haya ili watu wawe na imani na wabaki kwa salama baada ya kuyaondosha mashaitani haya. Muda hautoshi, tutaelezea zaidi kesho, lakini inshallah tawaomba vijana wawili, watoto wawili wadogo, wa kike mmoja na wa kiume mmoja. Wa kike atawakilisha kwa kina mama, wa kiume atawakilisha kwa kina baba. Kama una sihiri katika mwili wako leo, kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala utajua kwamba mimi na sihiri. Kama una sheitani mbaya leo, kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala utajua kwamba mimi nilikuwa na sheitani mbaya. Kama ulikuwa unakula vyakula vya usiku, leo kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala, Mungu akitujalia muda ukituruhusu, utatoka pembeni, utatapika ajabu ya Rahmani. Semeni inshallah. Hawa watoto wawili watageuka, watatazama huko. Kabla ya kukwambieni mafuta gani jina lake, kwa sababu nikitaja pia unaweza ukaripuka ukapandisha hapa. Mimi nataka wapigwe bakora kwanza. Semeni inshallah. Semeni inshallah. Ndugu zangu Waislamu, hawa watoto watapakaliwa hayo mafuta kwenye mkono. Haya mafuta jinsi yalivyo, jinsi mashaitani wameumbwa kwa moto, na haya mafuta jinsi asili yake yalivyo ni mfano wa maziwa, lakini ndani yake kuna miale mikali ambayo jini hawezi kuvumilia mahala hapo. Na kama mtoto huyu atakuwa anasugua mafuta hayo katika mkono wake, basi huyu kijana au huyu mtu ambaye mwenye mashaitani, shaitani wake atakuwa anachezea bakora na anaomba msamaha kwa tukio litakalokwenda kufanyika hapa. Wangapi wanasema tusaidiane? Mkono juu. Shusheni. Mtoto mmoja akaekulia kule, mtoto mwingine akae kushoto. Wawili tunawataka. Wawili tu. Shekhe wangu, nisaidie, mmoja asogee pale, mwingine asogee pale. Naomba yale mafuta shekhe. Naomba vijana wote wa nani wa taasisi Islahi. Huko umempeleka mbali sana, huku huku tu atawafikia shekhe wangu. Wasimame hapa. Vijana msimame hapa, wengine pembeni huko, mlioko mbali sogeni karibu. Kidondoka huko hakuna atakayekufuata, kwa njoni hapa karibu. Ndugu zangu Waislamu, hakuna sheitani atakayevumilia kukaa hapa kwenye kina mama mliokaa, nasema wale kule. Hakuna sheitani wa kichawi, Sharifu, Subiani, Makata, Kuwa hawa watoto wanasugua haya mafuta. Sheikh Adamu, nakuomba hapa uyafungue, alafu wapakalie hawa watoto inshallah kwenye mikono yao, alafu wengine wote naomba tutulie. Semeni inshallah. Semeni inshallah. Semeni inshallah. Mtoto wa kiume arudi hapa. Rudi huko Sheikh. Sogea huku karibu kwa kaka yako huko Khalifa, maana hatari kubwa. Haya, wapakalie. Sogeni nyuma kidogo tena. Sogeni. Alafu nyote mtawatazama hawa watoto wanasugua hivi. Nitazameni vijana, Mtakuwa mnasugua kwa nguvu. Unasugua kwa nguvu kwa mikono. Haya, wapakae. Hakuna shaitani atakayeweza kuvumilia, hakuna sharifu, hakuna makata, hakuna kupanda kwenye kichwa cha mwanadamu unasema eti mimi nimekuja hapa nasaidia. Nenda kafanye ibada huko ambako unatakiwa ufanye, na tayari watu tayari shughuli imeshaanza kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Tena mtoto wa kike anasugua kwa hasira kweli kweli. Sugua, hakuna jini wala shaitani, watapigwa bakora na watakuwa wanaungua katika uwanja huu. Ndio utajua kwamba kinachokwenda ni jambo la ajabu mno. Endelea kusugua, mtoto wa kiume sogea. Hakuna shaitani ambaye yupo kwa mwanamume ambaye mwanamume huyu anafanya biashara, mambo hayaendi, shughuli haziendi, kwa sababu tu ana sharifu katika mwili wa mwanadamu, kwa sababu tu ana makata, ana umu subiani. Kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala, kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala, endelea kusugua inshallah. Watapigwa bakora mashaitani wa kichawi kupitia haya mafuta wanavyosugua hawa vijana. Bado endeleeni kusugua na nyinyi endeleeni kukaa, tazameni huyu mtoto inshallah. Wewe unajiona uko salama, kumbe una maradhi. Mashaitani wa kichawi, mashaitani wale ambao wanawatoa watu usiku bila kujua, wanaumiza watu katika matumbo yao. Kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala, tazameni hawa watoto inshallah. Bado kina baba nataka mtazameni huyu kijana inshallah. Mna mashaitani humo, mna watu ambao wana matatizo makubwa, shughuli zao haziendi, mambo yao hayaendi. Kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu ataleta kheri inshallah kwa idhini yake. Hakuna umu subiani, na tena kama subiani upo, fanya haraka, nataka upande utueleze kwa nini umeingia katika kichwa cha mwanadamu kabla hatujaja kukupaka hapo ulipo inshallah. Kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala, endeleeni kusugua, mtazameni. Na ukijisikia kutapika, utanyanyuka kidogo hatua kadhaa, nenda katoe, kwa sababu utajisikia kichefuchefu. Vijana msichoke kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Kuna mtu utajisikia hasira, ni hali ya kawaida hiyo, ujue ni sheitani huyo anakwenda anatibua katika mwili wako inshallah. Bakora zitapigwa, hakuna sheitani ambaye ataweza kuvumilia. Hakuna cha sharifu, hakuna cha makata, hakuna cha umu subiani, wote wanatakiwa watafute pa kwenda. Hakuna jabari atakayeweza kuvumilia wakati haya mafuta wakati anasuguliwa. Jabari ni Allah peke yake. Hakuna jabari isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala. Hakuna jabari isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Hakuna sharifu ambaye anaruhusiwa kukaa katika kichwa cha mwanadamu na kuendesha familia za watu. Mashaitani wa kichawi, bakora zitatembea hapa, bakora zitatembea hapa, bakora zitatembea hapa, bakora zitatembea hapa. Hakuna shaitani ambaye anaweza akavumilia wakati haya mafuta vijana wanayasugua inshallah. Mimi ili tukio nataka tuendelee nalo inshallah. Nataka tuendelee nalo, endelea nalo vijana inshallah. Na utajisikia kichwa kinauma, utajisikia unajisikia hasira, utajisikia kichwa kinapasua, kifua kinajaa. Kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu ataleta kheri inshallah. Ukijisikia kutapika, sogea pale pembeni, nenda katapike inshallah. Kama kuna we rudi huku, yuko wapi? Yule atarudi, wala usijali, anakwenda na atarudi. Wala usijali. Hapo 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 hapo. Nyie endeleeni, nyie tazameni huko inshallah. Na hata kama kwenda atakwenda salama mpaka nyumbani. Sema la ilaha illallah. Sema la ilaha illallah. Endelea kusugua, bado bado bado. Bado bado kuna watu wana matatizo. Kuna mtu anapanda anasema yeye si sharifu, yeye makata, familia nzima inakaa inamsikiliza yeye. Hakuna sharifu, hakuna jabari. Hata kina baba mna mashaitani wale wanaitwa kina jabari. Basi jabari yoyote aliyoko hapo anatakiwa aje haraka hapa mbele, aje haraka hapa mbele. Kama ni jabari wakati watoto wanasugua, kijana msichoke inshallah. Ukisikia kutapika, sogea pembeni. Hao wanaotapika muachie sehemu watapike, kama wana kawaida ya kulishwa vyakula vya usiku. Endeleeni kutapika, na hiyo chupa ifungwe inshallah. Hiyo chupa yangu iko hapa, naiomba shehe wangu hapa inshallah. Endeleeni kuwatazama hawa watoto, na naomba kila aliyesimama akae chini, kila aliyesimama akae chini. Vijana nendeni mkakae hapo, ila watafutieni maji kwanza wanawe. Semeni la ilaha illallah. Sema la ilaha illallah. Sema la ilaha illallah. Katika haya majini mnaona kuna mashaitani ambao wao asili yao ndio wale majabari, wanajiita majabari, yani ndio wakubwa Wa majini wengine, wakubwa wa majini wengine. Nataka jini aliye mkubwa kuliko wote hapa anyoshe mkono. Jini anayejijua yeye ni mkubwa kuliko wengine wote hapa anyoshe mkono. Anyoshe mkono. Nataka jini ambaye anajiona yeye ndio mkubwa kuliko wote hapa anyoshe mkono, tumuone amekalia upande gani. Kwa idhini yake Allah tabaraka taala. Sheikh, msaidie huyo inshallah. Msaidie huyo, au mchukue maji au mafuta inshallah. Sheikh, mpelekee kidogo, wampakae huyo binti, au amsogeze huku mbele, au ampeleke nyuma ya jukwaa. Semeni la ilaha illallah. Sema la ilaha illallah. Wangapi wanahisi kichefuchefu baada ya mafuta kuwa yanasuguliwa? Mkono juu. Anajisikia kichefuchefu. Aya, wangapi wanajisikia kifua kujaa? Yaani anasikia kifua kujaa, anasikia anahisi hasira. Mkono juu. Kina baba nyosha, nataka nikusaidie. Najua mna matatizo, nataka nikusaidie. Sema la ilaha illallah. Mafuta yanasuguliwa, unasikia kama hasira zinapanda, mkono juu. Inshallah kina baba, kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala, na kuombeni kesho nipewe muda, kwa sababu pia na nyinyi mna matatizo mengi. Tusemeni inshallah. Na majini mnayo. Kina baba mliokaa hapa mna majini kweli kweli. Ni muda tu hautoshi wao watoto kuendelea kusugua. Tusemeni inshallah. Wangapi wanasema kesho ni tukio lirudiwe, watu watapike, watu watoe vile ambavyo vinawasibu katika maisha yao? Mkono juu kama mimi. Shusheni. Haya, kila jini arudi mahara pake. Au huyo ndo anayekuja ndio mkubwa kuliko wote. Haya, njoo huku, njoo huku. Haya, wengine naomba kila jini arudi mahara pake. Huyo mleteni huku akae huku mbele kabisa. Baadaye huyo atapewa kazi maalum. Sogea sasa huko kwa kina mama, unakaaje kwa wanamume? Ila pia anaweza kawa ni jini mwenye. Mwachie huyo Ibra. Huyo mwachie. Ah, njoo huku kwa Khalifa. Njoo huku, njoo huku. Njoo huku kwa Khalifa. Haya, njoo. Sasa wanaanza kugombania ukubwa. Nimeita muda mrefu. Haya, pita huku, njoo huku haraka. Wengine wote tuliobaki hapa, Mungu akipenda kesho mnakuja uwanjani na nini? Kwa barua Abu Dujana ikapelekwa katika nyumba yake. Shaitani ambaye anajulikana kwa jina la Ghul akaanza kupiga kelele, akaanza na kulia. Wewe umefika mbele yangu, nyamaza. Tulia, mimi ndio nimekuita. Usikilize maelekezo yangu. Sema la ilaha illallah. Haya mafuta haya yana thamani kubwa, ukijipaka sihiri yoyote, uchawi wowote utaondoka katika kiwiliwili chako, hata kama una maradhi ya miaka nenda na kurudi. Semeni inshallah. Sheikh Ibrahim, unaomba huyu mtu yale maagizo yetu, naomba umpatie huyo jini huyo. Haya, inshallah. Kaa hapo chini upewe maagizo inshallah. Naomba kila mmoja inamishe uso wake chini, nataka tufanye. Leo tumefanya kwa ufupi, lakini kesho tutafanya kwa ukubwa na kwa urefu inshallah. Lakini kesho msisahau maji. Kila atakayekuja na maji tutayatazama, tutawaona wabaya wetu live. Wangapi wanataka waone mizigo? Wangapi wanataka kuona matatizo waliyobeba na wale wanaowafanyia ubaya? Mkono juu.